Mradi huu ni mradi ambao utanufaisha wananchi na utawafanya wananchi waweze kutambua namna gani wanaweza wakatumia aina gani ya kilimo ambacho kinastahamili mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile namna ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira. Kikubwa niwaambie wanaosimamia miradi hii, naendelea kusisitiza wasimamie vizuri, lakini pia wahakikishe kwamba miradi hii inanufaisha walengwa, lakini pia wahakikishe kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati kama vile ambavyo imekusudiwa katika makubaliano. Lakini nataka niwaambie wananchi wa eneo hili ambao ndio wanufaika na wa maeneo ya jirani, mradi huu una mnasaba na namna ambavyo mbunge wenu anakuja anasema na anazungumza mawazo na fikra zenu bungeni. Amekuwa anakusemeeni mara kwa mara, hakuwa mwenye kukaa kimya, anawasemea na anayasema matatizo na changamoto zinazowakabili wananchi wa jimbo hili. Mara kadhaa amekuwa akisimama akizungumzia suala la upatikanaji wa maji safi na salama, lakini mara kadhaa amekuwa akizungumzia suala la upatikanaji wa madarasa ya kisasa. Mara kadhaa amekuwa akizungumzia suala la upatikanaji wa vituo vya afya. Kwa hiyo amekuwa anasemea sana. Naombeni sana, endeleeni kutoa imani, kwa maana kwamba endeleeni kumpa imani na kumwamini mbunge wenu anafanya. Asili ya miradi hii, unaweza pia ukajiuliza kwa nini miradi hii mingi imekuja eneo hili. Ni kwa sababu ya juhudi zake kubwa anazozifanya, na yote anayafanya kwa sababu anaamini nyinyi ndio mliyemchagua na nyinyi ndio yuko kule kwa ajili yenu. Kwa endeleeni kuweka imani kwa mbunge wenu, endeleeni kutoa ushirikiano na kuamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anafanya, anatenda na hali hii inaonekana. Kwa hiyo kikubwa nawaambia wananchi, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan azma yake ni kuhakikisha kwamba inawaboreshea wananchi maisha mazuri, hasa kwenye suala la usalama, upatikanaji wa usalama na uhakika wa chakula chao kama hivi. Mimi nimuombe tu Mheshimiwa mbunge, ukija ukivunwa muhogo huu basi na mimi aje nikumbuke pale. Kwa mheshimiwa bwana, uletee kidogo, ambie bwana huu muhogo wetu ule umepea. Kwa hiyo hata kama nipate wa kutafuna tu, sisi kule kwetu bwana, watu wa kusini kule Unguja, muhogo mbichi kwetu sisi jadi. Yaani unaweza mtu akapikiwa biriani na pilau nzuri akaekewa pale, atakula akimaliza anauliza muhogo mbichi uko wapi? Sawa sawa na shemeji zangu Wasukuma naambiwa hata uwekee biriani lakini kama hujaweka na kaugali hawakuelewi kabisa. Kwa sisi muhogo mbichi na mbata. Basi hata ushibeje ile lazima, kwa sababu ni jadi.